Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Jumo Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata notification ya video zetu zote ambazo tutakuwa tunapandisha YouTube. Lakini pia ukitusaidia kushare utakuwa umetisha ile kinoma noma. E bana, mimi ni mmoja kati ya mdau ambaye nathamini sana elimu zako ambazo unakuwa unanitumia. Soudy Brown lini? Mdogo wake Soudy Brown lini? Soudy mtoto lini? So nikaona sio kesi, namba yake nayo, nikampigia Soudy Brown. Na leo niko naye kupitia Jumo Online TV. Stay tuned. Ni aje brother?
Kama kawa mzee baba.
Kwa nini umeamua kujiita Soudy Brown?
Mzee baba, cha kwanza nampenda sana Soudy Brown. Cha pili napenda sana brand yake ambayo ni Clouds Media Group pale. Yeah. Na Soudy Brown baba mlezi. Ni baba yangu mzazi mzee baba. Clouds nzima yote mimi naipenda na nataka wajue kwamba mimi kweli ni mtoto wa Soudy Brown. Na Soudy Brown akitoka yeye mlisi wake ni mimi, hakuna mwingine mzee baba. Si unaona hata mikono ya unyapiaji mwingi. Ya, naipenda sana Clouds Media, nampenda babangu Soudy Brown sana.
Ikitokea siku Soudy Brown amelivagaa bwana kwa auni, utanyapia nyapia zile wapelekee waungwana kwamba bwana baba mzazi amefanya hichi na hichi.
Mzee baba, nikimuona kwanza baba yangu wauni wamemzunguka. Mzee baba mimi nauana nao. We, siwezi baba yangu akapigwa mimi namwangalia. Mzee nitanyapia, nitadokoa doko doko moja moja mpaka wote nawaangusha. Namchukua mdingi tunaondoka mzee baba.
Nadhani utakuwa unajiuliza Soudy Brown, Soudy Brown kama mwembamba lini? E bana, huyu hapa ni Chenjeu TZ ambaye ni mdogo wake Soudy Brown. Na kama huamini, ingia katika peji yake ya Instagram ya Soudy Brown Official, alafu then utamwona mshikaji akiwa na nyapia nyapia yale mambo yake umbea. Lakini sijaijua umbea una faida gani, so niko na mshikaji hapa ambaye ni mkongwe wa umbea. Brother, umbea una faida gani mzee?
Mzee, umbea una faida. Kwa sababu mbea msema kweli. Anasema asichoambiwa. Umbea una faida baba.
Labda ulishawahi kupata kitu gani cha thamani kwa sababu ya kunyapia nyapia?
Nyapia nyapia mzee. Mzee baba. Unyapiaji umetupa maisha. Ndio tayari ushakuwa maisha yetu. Yaani faida yake nimepata kaa kwenye chaneli kubwa mzee baba, tukichukulia kama Clouds, ushanisoma Magic Bongo mzee baba. Bwana umbea bwana huo. Faida yake hiyo.
Safari yako wewe na Soudy Brown, yani mlikutana wapi wewe na Soudy Brown?
Bro, mimi na Soudy Brown nilikuwa sijai kukutana naye kabla tu, yani tunakutana hapana. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye wa kumtumia kazi zangu, akawa anaziangalia. Kikubwa alikuwa ananiambia kuwa dogo mbunifu, unajua kwenye hizi kazi. So kweli bwana, mimi nikawa mbunifu na mimi nikaamua bora nivae nyago kama blaza. Nikaamua bwana na mimi sasa niwe Soudy mtoto. Yes, Soudy Brown, mimi Soudy mtoto. Nikaingia bwana kwenye umbea mzee baba, nikamtumia kazi. Akasema kweli mdogo wangu umekuwa mbea, ndio nilivyokuwa nataka ulivyojiongeza. Ya mwana.
Kwa moja kati ya kitu Soudy Brown ambacho alikwambia Soudy mtoto ni kuwa mbea kweli kweli ili aweze kukupa nafasi.
Ya, yani ameniambia mdogo wangu unatakiwa uwe mbea. Unajua cha kulisi kinazidi mzee baba. Inabidi mimi sasa nizidi niwe mbea kweli kweli. Yani hata kama chini ya gari mimi niingie kufuata ubuyu. Shanisoma mzee baba. Na mimi nalifanyia kazi hilo swala. Baba nitahakikisha paka wewe yule demu wako ule.
Bwana, nowadays or this time around kuna moja kati ya skendo bana inaenea enea sana katika social media kama Instagram, ni swala la washikaji au wasanii ma celebrity ni kutembea na mabodyguard zaidi ya 30. So Nay wa Mitego amekuja bwana akaona bwana anatembea na bodyguard kwa sababu gani? Hawajawahi kufanya matukio makubwa na wafanya watembee na mabodyguard. Sasa wewe mbea ambaye kila mtu jicho lake lipo kwako wewe, ukimtolea kitu ambacho alikuwa hajapanga kiende, tayari ushatengeneza uadui naye. Unajua hilo? Wewe mbona hauna bodyguard mzee?
Da mzee baba, mimi bodyguard sina. Ila mimi bodyguard mzee baba, mimi mwenyewe kwanza ni bodyguard. Unajua sisi watu wa Mbeya bwana, tuna mabodyguard lakini hawaonekani. Ya hapa nyinyi na mabodyguard kibao wamenizunguka hapo hapo mzee, hapo hapo wananilinda. Unajua si wa Mbeya bwana.
Sababu tunazopata. Mzee baba lazima bodyguard niwe nao. Wapo hapa mzee.
Sasa ikitokea katikati ya interview unatokea umbea, utanyapia nyapia, utaendelea na interview?
Mzee, naikimbia interview. Lazima baba nifuate umbea, ndo kazi yangu. Ya, ndo kazi yangu. Naacha interview nafuata umbea.
Mmoja kati ya msemo ambao Waswahili wanapenda kuutumia ni kwamba ukikaa na waridi utanukia, na ukikaa na mbea lazima na wewe utaanza kunyapia nyapia. Kuna vitu utaanza kuvinyapia nyapia. Bana, Soudy Brown mtoto, kuna issue sasa hivi bwana ya Rostam na Shilole dada yetu. Sasa ndio ushaisikia hiyo. Dada yetu chawa, mgahawa, unaelewa?
Naisikia mzee. Ya.
Bana, umeishia wapi hiyo kunyapia nyapia yani?
Mzee baba ile mara pap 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 nikaukamata bwana. Nikampigia bwana simu Roma. Roma habari yako? Roma poa nani? Bwana Soudy mtoto hapa mwana na Soudy Brown. Niambie. Unajua bwana kuna issue hapa mzee baba Roma. Alikuwa anataka yani anagombania mambo fulani ukoko bwana kwa dada yetu Shishi Food, Shishi Baby, Shilole mwenyewe. Alikuwa anataka ukoko bwana. Shilole bwana kukaa kimya akalitangaza kwamba bwana watu wanafuata wanataka ukoko sijui nini, unajua ile vitu vile kavimwaga. Na mimi kweli bwana nimwafikishia jamii kwamba ndugu zetu Roma na Stamina wanagombania ukoko kwa Shishi, Shishi Baby, Shishi Food, wanataka ukoko baba. Wazee usione vile baba, ukoko ule.
Bwana, kwa mfano leo hii ukikutana na Shilole unamwambia nini?
Mimi nikikutana na Shilole mimi nitamwambia bwana, wale ndugu zetu, wewe fanya tu kama vipi ukipika wape tu ukoko, siwanyimie, wape. Nitamwambia tu awagee bwana Roma na Stamina awape ukoko.